Maana yake hakuna mahala utasema nimeacha msalaba, ni kila siku. Lakini ukisoma pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza utaona mwanafunzi mmoja wa Yesu. Kumbuka nimesema mwanafunzi ni mtu anayejifunza kila siku chini ya mwalimu. Tunaona hapo mwanafunzi mmoja wa Yesu Kristo anamwambia mwalimu, Luka sura ya 11 mstari wa kwanza, Yesu alipokuwa mahala fulani akiomba, alipomaliza, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Tunaona Yesu alikuwa na wanafunzi wake, Yohana alikuwa na wanafunzi wake, Musa alikuwa na wanafunzi wake, hali kadhalika. Tunaona Ibrahimu yeye alikuwa na vijana 300, alikuwa na vijana wake 500 ambao alikuwa anawafundisha mbinu kadha wa kadha, na wote wakafanikiwa. Kumbe hauwezi kufanikiwa popote pale mpaka umejifunza, na ili uweze kufanya vizuri zaidi kwenye eneo lolote lazima uwe tayari kufundishwa. Na tumeona kwamba mwanafunzi wa Yesu kwamba anafananaje au ni mtu wa namna gani. Tukaona jambo la kwanza, mwanafunzi ni mtu anayejifunza. Lakini jambo la pili tuliona kwamba mwanafunzi anajifunza kufanya kama mwalimu wake. Najaribu tukurudia yale ambayo tumejifunza Alhamisi iliyopita. Kwa tuliangalia mwanafunzi ni mtu anayejifunza, cha kwanza. Cha pili tukiangalia mwanafunzi anajifunza kufanya kama mwalimu wake. Mwanafunzi anajifunza kufanya kama mwalimu wake. Mwanafunzi lazima alipe gharama ya wanafunzi wake. Mwanafunzi lazima alipe gharama ya wanafunzi wake. Kama huko tayari kulipa gharama ya wanafunzi, basi ni hasara kubwa. Tukaangalia sasa kama mwanafunzi lazima alipe gharama. Tukaangalia jambo la kwanza, gharama ya kwanza kwa mwanafunzi ni kujikana mwenyewe na kumfuata Yesu. Kwa tukaona kwamba gharama ya kwanza lazima ajikane mwenyewe na amfuate Yesu. Lakini tukaona jambo la pili kwamba Yesu awe namba moja kwenye kila jambo na kila siku kwenye maisha yake. Yesu awe namba moja au wa kwanza kwenye kila jambo na kila siku. Kitu cha tatu tuliangalia, uwe tayari hata kupoteza kila kitu kwa sababu ya Yesu. Uwe tayari kupoteza kwa ajili ya Yesu. Uwe tayari. Kama hauko tayari kupoteza kwa ajili ya Yesu, bado hujakuwa mwanafunzi wa Yesu. Utakuwa mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu tuangalie kwenye kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza, mfano wa mtu aliyepoteza au mfano wa mtu aliyelipa gharama kwa ajili ya kumfuata mtu mwingine ambaye ameamini kwamba huyu mtu anaye Mungu na ana uwezo wa kumwongoza mpaka afike kule Mungu anakotaka afike. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 na ule mstari wa 19 hadi ule mstari wa 21. Biblia inasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati. Huyu ni Eliya. Eliya alikuwa anatembea. Biblia inasema akaondoka, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi juu yake, naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata.
Akamwambia, nenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Akamfuata Eliya akamhudumia. Lakini tunaona alipotupiwa vazi akaacha jozi za ng'ombe, akamkimbilia Eliya akamwambia, naomba uniruhusu niende nikambusu baba yangu na mama yangu, kisha nikufuate. Maana yake niruhusu nikawaage. Akamwambia, nenda kisha urudi. Na je, ni kitu gani ambacho nimekufanyia? Maana yake alipoenda akaamua kuchinja wale ng'ombe wote, akawachemsha, alafu akawapa watu wale, akaondoka akamfuata Eliya akamhudumia. Hiyo ni gharama mojawapo ambayo ameilipa mtu. Na tunaona kwa gharama hiyo ambayo amelipa, tunaona ukumbuke hapo walikuwepo manabii wengine. Biblia inasema ukiendelea kusoma ile sura ya pili ya sura ya kwanza ya Wafalme wa Pili, utaona kila mahala Eliya alipokuwa anakwenda, Elisha alikuwa anakwenda pamoja na wao. Na walikuwepo wana wa manabii walikuwa wanamuona Elisha, wanamwambia Elisha, sikiliza, bwana wako atatwaliwa huyo, atatwaliwa huyo. Walikuwa wana manabii, lakini ingawa walikuwa ni manabii hawakupata sehemu ya roho mara mbili au hawakupata upako mara mbili. Lakini kuna mtu aliyelipa gharama akawa tayari kujifunza chini ya Eliya, na Biblia inasema akapata upako mara mbili, akapata neema mara mbili, akapata double portion. Kwa nini? Kwa sababu alilipa gharama. Kwa hiyo kumbe haitoshi tu kuwa kuokoka mtu, haitoshi tu kuwa Mkristo mtu, lakini ili uweze kuwa mwanafunzi na mwanafunzi ambaye ataziona baraka za Mungu katika maisha yake, basi lazima uache. Kuna vitu lazima utaacha, na kuna gharama kubwa kwenye kuacha vitu ambavyo umevizoelea, ambavyo vimekuwa ni sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuweza kuviacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona mfano wa mtu ambaye amelipa gharama ya wanafunzi wake. Sasa leo nataka tuangalie tofauti kati ya mteule na mwanafunzi. Kumbuka tuliangalia juzi kwamba je, mwanafunzi wa Yesu ni mtu wa namna gani? Tukaangalia yale. Leo tuangalie kipengele kingine cha pili, tofauti kati ya mteule na mwanafunzi. Tofauti kati ya mteule na mwanafunzi. Ninaomba kwanza tufungue pamoja kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 14. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 22 na ule mstari wa 14. Mathayo sura ya 22 mstari wa 14 anasema hivi: kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hebu sema, waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hebu sema, waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sasa hili neno mteule tutaliangalia kwa namna ya ndani sana. Kwa tutahama kwenye kuangalia tu wanafunzi, kwa sababu unaweza kuwa mwanafunzi lakini usiteuliwe. Unaweza kuwa umechaguliwa lakini sio mteule. Biblia inasema waitwao ni wengi. Unaweza kuwa umeitwa lakini usichaguliwe au usiteuliwe. Kwa nini Biblia inasema waitwao ni wengi bali wateule ni wachache? Hebu sema wateule ni wachache. Hebu sema tena wateule ni wachache. Sasa nataka kwanza tuangalie kwa habari ya aina mbili ya wanafunzi. Kuna aina mbili ya wanafunzi. Aina ya kwanza ya wanafunzi ni wanafunzi ambao wanaonekana, wanajulikana. Unajua kabisa huyu ni mwanafunzi Huyu ni Petro, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Huyu ni Marko, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Huyu ni Luka, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Wanafahamika au wanajulikana. Huyu ni Yohana, alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa na wanafunzi wa aina mbili. Alikuwa ana wanafunzi wanaojulikana na alikuwa na wanafunzi wa siri, wanafunzi wa sirini ambao kwa sababu ya majukumu yao, kwa sababu ya nafasi zao, au kwa sababu ya jamii yao hawakutaka sana kujulikana, na huwezi kuona mahala popote wanahubiri Injili, huwezi kuona mahala wanahubiri Injili, lakini wanamaanisha kuwa wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 26 mstari wa 69. Hapa tunamuona mwanafunzi wa Yesu anajulikana, anatambulikana, kila anapopita wanamuona kabisa huyu ni mwanafunzi wa Yesu, na wanamtaja kabisa, wanamtarget moja kwa moja, wewe si ulikuwa ni mmoja, wewe si ni mmoja wa mwanafunzi wa Yesu wewe. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 69. 26 Mathayo mstari wa 69. Na Petro alikuwa ameketi nje uani. Kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Unaona, anatambulikana, maanake ni mwanafunzi ambaye anajulikana, mwanafunzi ambaye anajulikana. Lakini kuna wanafunzi wa siri wa Yesu, au walikuwepo wanafunzi wa siri wa Yesu, ulikuwa huwaoni mahala pengine popote. Lakini utaona kwenye matukio muhimu ambayo yana hatari kuliko kila kitu. Na wengine wote hao ambao walikuwa wanaonekana walikimbia, hawakuweza kufesi hizo hatari, lakini hawa wakafesi hizo hatari. Hebu tuangalie mwanafunzi wa kwanza. Ni Yusufu Arimathaya. Yusufu Arimathaya, Yusufu wa Arimathaya. Lakini wa pili alikuwa ni Nikodemu. Nikodemu. Hebu tuangalie matukio ya muhimu sana kwa hawa wanafunzi ambao tunawaona hapa. Angalia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 7 mstari wa 50. Yohana sura ya 7 ule mstari wa 50. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7 na ule mstari wa 50. Utaona Biblia inasema hivi, nianze mstari wa 50, nisome mstari wa 50. Nikodemu naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Akawaambia, je, Torati yenu humhukumu mtu kabla ya kumsikia kwanza na kujua atendavyo? Ukisoma kwa ule mstari wa 45 anasema hivi, basi wale watumishi wakamwendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakamwambia, mbona hamkumleta? Hapa Yesu alikuwa ametumiwa watu wakamkamate, lakini baadaye wakarudi hawana Yesu. Sasa wale waliowatuma wakiwa kwenye kikao wanahoji, wanawauliza, mbona hamkumleta? Ule mstari wa 46, wale watu watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Hawa wametumwa wakamkamate Yesu, ana crusade Tegeta Nyuki pale, anaendelea na crusade yake, akasema nendeni mkamkamate yule bwana, lakini mtamkamateje? Lazima mwende kwa hila kidogo, na mtakapofika mumtege kwa maneno ya kinywa chake. Ndiyo pale ambapo Yesu mahala alikuwa anafundisha, akatokea mtu mmoja akasema, mwalimu, nina swali. Na hiki ndicho ambacho leo hii utakuta kuna watu au walimu mara nyingi wanapofundisha anasema hakuna maswali, kwa sababu anaogopa ataulizwa swali ambalo atakuwa hana majibu, afu mwisho wake itampelekea kwenye hatari. Kwa hiyo mwanafunzi, jamaa mmoja, mtumishi mmoja akasema, mwalimu, unajua wewe mwalimu na swali nataka nikuulize. Akamwambia, hivi ni halali kutoa kodi kwa Kaisari? Hivi ni halali?
Kwa mtu ambaye atoe kodi kwa Kaisari? Yesu akamtazama akamwambia, okay, nawe una dinari hapa? Akasema ninayo. Akamwambia sawa, ina anwani ya nani? Akasema Kaisari. Na huku Kaisari. Akamwambia basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Kwa hiyo akachomokea mbavuni hapo Yesu. Sasa waliporudi sasa wakasema, yani haijawahi kutokea mtu ananena kama yule. Yaani ukimuuliza swali hili ana majibu tayari. Kwa hiyo tunajikanyaga, ndio maana hatukumleta. Sasa mmoja wa wale wakuu waliowatuma wakamuuliza, wakauliza, je, na nyinyi mmedanganyika? Mstari wa 48. Ni nani katika wakuu anamwamini au katika Mafarisayo? Wanawauliza sasa wale watumishi, hivi mnaona ni nani hapa kati ya sisi wakuu hapa ambao tunamwamini yule jamaa? Sisi hatumwamini, mnaona mnaongea maneno gani? Lakini ukumbuka wakati anaongea hapo yuko Nikodemu. Nikodemu alishawahi kwenda usiku, jioni, kificho, akasema kwa kweli ni kweli, ingawa anaongelea mambo ya Torati, lakini jamaa ana nondo, ana miaka 30 tu, lakini ana nondo za uhakika. Acha niende kwa kificho usiku. Akaenda akajisalimisha mapema, akampa Yesu maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawajui baadhi ya wale wakubwa, kwa sababu na yeye Nikodemu alikuwa naye ni mkubwa mmojawapo, yani mwanafunzi wa siri wa Yesu. Ikifika jioni anaenda na daftari lake anajifunza usiku. Nikodemu ni mwalimu wa sheria, anaijua Torati, ana kama ni dokta ya Torati iko imekaa pale, lakini bado anajifunza. Ameamua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari sasa wa 50, Nikodemo hapa anasimama kumtetea Yesu. Yesu hayuko pale, lakini hawa majamaa wanasema lazima aletwe tu, lazima akamatwe, hata kama lazima akamatwe, kwa sababu hakuna anayemwamini hapa mtu yeyote. Akasimama kimasomaso, kumbe ni mwanafunzi wa Yesu. Nikodemo naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Mmoja wao nani? Mafarisayo, ambaye alimwendea zamani usiku. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3 utamuona pale amemwendea Yesu usiku, na Yesu akamfundisha vitu vingi sana. Unaona hapa Nikodemo anamtetea Yesu, anamtetea Yesu ili kwamba asije akapatwa na madhara. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna gharama kumfuata Yesu, kuna gharama kumfuata Yesu. Hakuogopa kupoteza cheo alichonacho, hakuogopa kupoteza nafasi ya ufarisayo aliyokuwa nao, lakini alikuwa tayari kumpigania Yesu ili tu kwamba Yesu asije akapatwa na madhara yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia utaona mwanafunzi mwingine Yusufu wa Arimathaya. Yusufu wa Arimathaya. Hebu tuangalie Yohana sura ya 19 mstari wa 38. Yohana sura ya 19 ule mstari wa 38 hadi 42. 38 hadi 42. Anasema hata baada ya hayo Yusufu wa Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu. Hebu sema, naye ni mwanafunzi wa Yesu. Unaona Biblia inamtaja ni mwanafunzi wa Yesu, lakini humuoni kwenye orodha za wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Humuoni pale. Na humuoni kuna mahala amekwenda kutoa pepo, humuoni pale. Humuoni kuna mahala amekwenda kuhubiri pale, huwezi kumuona pale. Huwezi kumuona ameenda kumwombea mtu mahala fulani, huwezi kumuona, lakini mwanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba kuwa mwanafunzi na hakuna vitendo. Ndio maana mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza kila siku chini ya mwalimu wake. Mwanafunzi ni yule ambaye anatenda yale anayomuona mwalimu wake anatenda. Maana yake yuko tayari kujifunza, lakini tukasema kujifunza tu haishii pale, lakini wapaswa kutenda, kwa sababu Biblia inasema kwamba imani pasipo matendo imekufa nafsini mwao. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wenyewe unaongea kimatendo, lakini kuna kuwa mwanafunzi lakini hutendi kitu. Ikitokea jambo lolote unajificha. Unajificha, tunasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu, mimi nimeokoka, lakini ikitokea jambo unajificha, hauko tayari kupata madhara.
Hauko tayari kupatwa na tatizo, maanake haukuwa tayari kulipa gharama yoyote. Kwa hiyo mwanafunzi yeyote huwa analipa gharama. Hebu tuendelee. Anasema hata baada ya hayo Yusufu Arimathaya naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri na kwa hofu ya Wayahudi alimuomba Pilato ruhusa ili auondoe mwili wake Yesu. Na Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemo, naye yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi ya pata ratili 100. Basi wakautoa mwili wake Yesu, wakamfunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyokuwa desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandiko ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu. Hapa huwezi kumwona mwanafunzi, umuoni Petro hapa kwenye mwili wa Yesu, umuoni Yohana hapa kwenye mwili wa Yesu, umuoni hapa Yohana, umuoni hapa. Unawaona hao wawili ambao wamejitoa kimasomaso, ambao wamejihatarisha. Lakini pia ukiangalia hapo utaona pia Yesu wakati anaiendea njia ya msalaba, Yesu wakati anatoka Galilaya kwenda Yerusalemu, utaona wanawake walikuwa wanamfuata, wanatembea kutoka Galilaya mpaka Yerusalemu, wanatembea kwa miguu, hawakupanda gari. Wanamfuata Yesu huko, wanalia wakijipiga vifua vyao, wanalia, wanasema jamani, itakuwaje? Yesu akiwa kwenye maumivu, akiwa msalabani pale, maandiko yasema, ndipo Yesu akamwambia, msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Lakini unaona hao wanawake wanamfuata Yesu, na hawakuishia pale, hawakurudi pale wakarudi nyumbani baada ya Yesu kusulubishwa. Bado waliungana na Arimathaya pamoja na Nikodemo kwenda kumzika Yesu, kwenda kuulaza mwili wa Yesu. Kwa hiyo unaona kwamba walihubiri au walifanya kwa matendo kuonyesha kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo kumbe tunajifunza kwamba lazima uonyeshe kimatendo. Kwa hiyo tunapata maana kwamba kumbe unapotaka kumfuata lazima ujikane. Kuna mambo lazima ujikane, uamue kumfuata kwenye nyakati zote, kwenye hali zote. Lakini kama hutafanya hivyo, maanake utakuwa ni mwanafunzi wa Yesu, lakini wewe sio mteule. Hapo ndio tofauti sasa ya mteule na mwanafunzi wa Yesu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo sasa Nikodemasi alijitahidi kumtetea Yesu kwa Pilato hadharani, sio kificho, hadharani. Na usione kwamba ilikuwa jambo jepesi. Inawezekana unaweza kuangalia, ukimwangalia wewe naye vipi tena, mbona umeanza kutugeuka? Lakini akamtetea akasema, kwenye sheria huwa mtu hahukumiwi bila kumsikiliza. Mmewasikiliza, mmemsikiliza kwanza, mnamhukumu tu. Kwa nini? Alikuwa anamtetea Yesu. Lakini tunamuona Arimathaya alipata ujasiri wa kuomba mwili wa Yesu auzike. Alipata ujasiri. Lakini pia tunaona wanawake waliomsindikiza au waliomfuata Yesu kutoka Galilaya hadi Yerusalemu, wanatembea kwa mguu, wanatembea kwa mguu, wako tayari kumfuata Yesu mahala popote, wako tayari kumfuata Yesu popote pale alipo. Maana yake wako tayari kulipa gharama kwa ajili ya Yesu, na huo ndio wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu kama hujalipa gharama, au kuna gharama za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo unapookoka usione tu kwamba kuna mteremko, hapana. Au usione kwamba tu ni rahisi, hapana. Ziko gharama ambazo lazima uzingie na huwezi kuzikwepa kama kweli wataka kuwa mwanafunzi wa Yesu wa kumaanisha. Sasa ni vizuri kuweza kujua kwamba wakati mwingine Una uwezo wa kuwa umeokoka kabisa, au wewe ni mwanafunzi wa Yesu, umemwamini Yesu, lakini bado ukashindwa kuingia katika mlango. Maanake ukashindwa kuingia katika ufalme wa Mungu kule ambako Yesu alikwenda kuandaa makao. Kumbuka Yesu alipotoka hapa aliwaambia wanafunzi wake maneno haya. Hebu angalia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 14. Angalia haya maneno ambayo Yesu aliwaambia wanafunzi wakati anataka kuondoka. Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana nakwenda kuandalia mahali. Nakwenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi tutaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hebu sema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Maana yake yeye ndiyo njia ya kwenda kwa Baba. Yeye ndiyo njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, na alienda kuandaa mahali. Anawaambia wanafunzi wake. Sasa kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 22 hadi mstari wa 28. Kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 22 hadi mstari wa 28. Luka sura ya 13 mstari wa 22 hadi mstari wa 28. Hebu sikiliza haya maneno. Naye alikuwa akipita katika mji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Watu wanaookolewa ni wachache? Mstari wa 23, nirudie tena. Mtu mmoja akamuuliza, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Huyu ni mtu anauliza swali. Yesu yuko mahala fulani anahubiri, anafundisha na anauliza swali, ina maana kuna kitu anataka ajue. Sasa Yesu anamjibu akamwambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wengi watataka kuingia wasiweze. Ehe. Mstari wa 25, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, ninyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulitufundisha katika njia zetu. Ndipo mtakapoanza kumkonvince, mnamkumbusha, mtamkumbusha. Anasema ndipo mtakapoanza kumkumbusha. Mnamkumbushaje? Mnamwambia kwamba tazama, tulikula na kunywa na ulitufundisha katika njia zetu. Tulikuwa tunakula na kunywa pamoja na ulitufundisha katika njia zetu. Ule mstari wa 27, naye akasema, nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio Wafanya wa udhalimu. Hilo neno udhalimu maana yake uovu, maana yake kufanya udhalimu, kufanya uovu. Atawaambia ondokeni nyinyi kwangu mnaotenda udhalimu, watenda maovu. Mstari wa 28 anasema ndipo kutakapokuwepo na kilio na kusaga meno mtakapomwona Abraham na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ukikaa kama mwanafunzi au kama mtu ambaye si unasoma tu kwamba nasoma nipite na wahi mahali, ukikaa ukaweka pause kwanza, unaanza kumjadili huyu mtu aliyekuwa anaongea. Kwanza aliyeuliza swali huyu alikuwa na ufahamu, alikuwa na IQ, alikuwa na ufahamu na alikuwa anafuatisha, au kila Yesu alipokuwa anakwenda alikuwepo, lakini alikuwa anaona mbona wanaokolewa ni wachache. Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Sasa hilo neno jitahidi, hilo neno jitahidini, hiyo inaonyesha kwamba katika huo mstari inaonyesha kwamba au inaonyesha kwamba kuna watu ambao walikuwa wanafuatana Yesu, au kila mahala akienda Yesu wapo na wanajaribu kumuuliza maswali au kumkumbusha juu ya yale ambayo yamefanyika wakiwa pamoja na yeye. Je, itakuwaje na itakuwa nini au jambo gani litatokea baada ya hayo? Kwa hiyo walikuwa wanataka wajue Yesu mtazamo wake ni nini, anachowaza ni nini. Je, mimi kuwa mwanafunzi au kumwamini tu Yesu tu inatosha? Lakini Yesu akaenda mbali zaidi, akawaambia kwamba haitoshi tu kuwa mwanafunzi, kwamba unaweza kuwa unajua yote, unajua yote, unajua kabisa kwamba nimefanya hiki, nimefanya, lakini kama hujatendea kazi na ukafanya vitu vingine tofauti, maana yake ni ngumu sana kuingia katika ule mlango, ni ngumu sana kuingia katika ufalme wa Mungu, ni ngumu sana kuingia kwenye ule mlango ili uweze kuhesabiwa haki. Hicho ndicho ambacho Yesu alikuwa anajaribu kukielezea hapo, au alikuwa anawafundisha hao waliokuwa anaongea nao hapa. Hiyo ni kuonyesha kwamba hao watu walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, ila walikuwa hawana matendo mema, walikuwa na matendo ya udhalimu. Maana yake wanajua kabisa, wamefundishwa kabisa, lakini hawafanyii kazi kwa vitendo kile ambacho wamejifunza. Kwa hiyo kuwa tu mwanafunzi au kuokoka tu haitoshi, lakini unafanyia kile ambacho umeambiwa. Ndio maana tunaona kwenye zile tafasiri zetu kwamba mwanafunzi ni yule anayejifunza kila siku chini ya mwalimu wake, lakini pia mwanafunzi ni yule ambaye anatenda sawasawa na mwalimu wake, vile ambavyo anatenda au amemfundisha. Huyo ndiyo mwanafunzi ambaye Yesu anamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Yesu anaendelea na ufafanuzi wake, anaendelea na ufafanuzi wake kwamba tujitahidi. Sasa hilo neno kujitahidi maana yake sio rahisi, sio kitu rahisi. Maana yake kuna wakati lazima ujisacrifice, kuna wakati lazima ulipe gharama, haitakuwa rahisi kihivyo. Unajua kuna mtu mwingine anafikiri kwamba akiokoka, akishaokoka kila kitu kinakwenda vizuri au kila jambo linaenda sawa sawa, na anapoona mbona nimeokoka lakini matatizo yameambatana mimi na shida na kadha kadha, na anajaribu kuona labda itakuwa kuna namna fulani. Sio kuna namna. Shetani asingependa tufanikiwe, na kwa sababu hiyo asingependa tufanikiwe, anapiga vita zote, lakini hakuna namna, lazima tulipe gharama ile inayostahili ili kwamba tuweze kumpendeza Mungu na tukae katika njia zake. Utaona kwa mfano kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 27. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 27. Mbinguni hakitaingia kilicho kinyonge. Maana yake kila anayeingia mbinguni basi amekamilika. Kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 21 mstari wa 27, maandiko yanasema, Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Ina maana kumbe mbinguni hakiwezi kuingia kilicho kinyonge. Lakini pia utaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Mathayo sura ya 11 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu huuteka. Kwa hiyo kumbe kupata sio rahisi, lazima uwe na nguvu zitakazokusaidia kuweza kupata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoongelea kwa habari ya utofauti ya mwanafunzi na mteule, namba moja, mwanafunzi ni mtu yeyote anayejifunza habari za Yesu. Huyo ndiyo mwanafunzi. Mwanafunzi ni mtu yeyote anayejifunza habari za Yesu, kutenda na kuishi maisha ya imani kama Yesu anavyotaka. Huyo ndiyo mwanafunzi. Kwa tunaanza kupata picha kwamba kumbe mwanafunzi si tu kujiita mwanafunzi. Na hapa tunajikuta huwa hatufahamu vitu vingi sana, na baadaye tunaanza kuhangaika huku na kule. Lakini kumbe mwanafunzi ni mtu yeyote anayejifunza habari za Yesu. Kwa hiyo lazima uanze kuchukua hatua binafsi ya kuanza kujifunza habari za Yesu. Lakini pia kujifunza haitoshi, kutenda na kuishi. Kwa hiyo usijifunze tu habari za Yesu alafu ukaziacha, lakini jifunze habari za Yesu alafu zitende na kuziishi na kuanza kuishi maisha ya kiimani, maisha ya imani. Kwa sababu baada ya kuwa umejifunza habari za Yesu, maana yake unapoishi, maana yake tayari kuna imani inajengeka ndani yako, na kupitia imani ndipo unaweza kupata. Ndiyo maana mwanafunzi mmoja wa Yesu akamuuliza Yesu, akamwambia, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, kama ambavyo umesema kwamba yeyote anayetaka kufuata lazima ajikane na aubebe msalaba wake kila siku akufuate. Sisi tumeacha mashamba kama ulivyosema, tumeacha watoto wa kike, tumeacha, tumeamua kukufuata wewe, tutapata nini? Akamwambia hakuna mtu aliyeacha akaviorodhesha kwa ajili ya Injili au kwa ajili yangu na asipate. Ina maana kumbe kila aliyeacha anapata. Sasa unaweza kuwa hujapata kwa sababu haitoshi, lazima napateje? Kwamba okay, amesema kila aliyeacha vyote kwa ajili yake na kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa duniani na kisha uzima wa milele. Napateje sasa? Ni swala jingine la msingi. Napateje hapa 100 hapa duniani napateje? Na huo uzima wa milele naupateje? Sasa ili upate, kwanza lazima ujifunze, lakini pia lazima uyaishi yale uliojifunza. Katika kuyaishi, maana yake yatakupa hatua nyingine ya kwenda mahali. Kwa mfano, nikupe mifano kadha wa kadha. Danieli pamoja na wenzake walichukuliwa kama watumwa, wakapelekwa Babeli, wakaanza kufundishwa elimu ya Kaldayo, ya Wakaldayo, ili kwamba waweze kutumika katika jumba la kifalme. Wakafundishwa miaka 3 na baadaye wakafanyiwa testing au mtihani, wakafaulu, tayari wakaanza kazi. Walipoanza kazi, ukumbuke sasa Danieli na wenzake wanamcha Mungu wa kweli, Jehova. Ndiyo maana unaona walikataa kula posho ya mfalme na divai, wasije wakajitia unajisi, kwa sababu kile chakula kabla hawajapewa kilikuwa kinapelekwa kwanza kwenye madhabahu za miungu.
Ile divai kabla hawajanywa ilikuwa inapelekwa kwanza, inasomewa dua, alafu baadaye wanapewa watu wanakunywa. Maana yake unapokunywa umejiungamanisha na madhabahu au umejiungamanisha na yule Mungu wa ile nchi. Kwa hiyo obvious maisha yako yote yanakuwa yako under control. Kwa hiyo kuna kitu rohoni kinaanza kucontrol akili zao, fahamu zao. Kwa nini? Kwa sababu tayari wamekula vilivyosongolewa ambavyo vimetolewa sadaka kwa mashetani. Tunaona wakakataa kula vile, kwa maana ya kwamba wanatunza utakatifu wao, wanatunza uhusiano wao na Mungu. Na maandiko yanasema waziwazi, wakala mtama na maji na wakao vizuri tu. Maana yake hawa walikuwa wanamjua Mungu. Utaona sasa wakati tatizo limetokea hapo kwenye eneo lao la kazi, Nebukadreza ameota ndoto, lakini ndoto aliyoiota haikumbuki, ndoto ameisahau, na anataka aambiwe ndoto aliyoiota na apewe tafasiri ya ndoto aliyoiota. Na akawaita wenye hekima wote wa Babeli, akawaita na waganga na wachawi, akawaambia nimeota ndoto lakini nimeisahau, ndoto yenyewe siikumbuki, imenitoka, imenipotea, lakini nataka mniambie na mnipe tafasiri. Wale watu wakamwambia mfalme, hakuna mtu aliyetaka neno hili wakati wowote. Hili neno haliwezekani, tuambie ndoto uliyoota na tukupe tafasiri. Akamwambia neno lenyewe limeniondoka, sikumbuki, lakini kama msiponipa tafasiri, ninawakata vichwa leo, nitawaangamiza wote wenye hekima katika Babeli hii. Na maandiko yanasema baadaye Danieli pamoja na wenzake akapata hiyo habari, wakamuomba Mungu wao. Mungu akawapa ndoto na akawapa tafasiri ya ndoto. Kwa tunaona wakiwa watumwa sasa wakaanza kupanda cheo. Tunamwona Danieli akachaguliwa kuwa mlinzi wa lango la mfalme na mkuu wa waganga na wachawi wa Babeli. Tayari amepanda ngazi. Nini kinachompandisha ngazi? Kuna jambo ambalo amelitolea ufafanuzi, kwa hiyo limemfanya apande aende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia kwa nini amefika pale, kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu, lakini pia kwa sababu ya kufanyia kazi yale ambayo amejifunza kabla ya hapo. Na baadaye alipopandishwa akapata cheo, akamwomba Nebukadreza awapandishe rafiki zake, nao wakapewa ukuu wa maliwali, yani wakuu wa wilaya. Lakini baadaye tunaona jambo jingine likatokea. Hawa vijana Shadrach, Meshach na Abednego wanampenda Mungu, na ikatokea tatizo la kuabudu sanamu ambayo mfalme ameitengeneza na ametafuta siku ambayo anaizindua ili watu wote waiabudu sanamu. Ilikuwa ni furaha yake ambayo anaitimiza baada ya kuwa ameota ile ndoto, lakini ilikuwa ni jambo baya sana kwa upande wa rohoni, kwa upande wa kina Shadrach, Meshach na Abednego. Maana yake walikuwa wanaabudu kisicho Mungu, maana yake wanajiungamanisha kwenye vitu ambavyo havifai. Lakini tunaona hawa vijana watatu wakaamua kuweka msimamo, wakaamua kuweka msimamo. Walikuwa tayari kwa lolote, lakini hawakuwa tayari kuabudu sanamu ya mfalme. Na matokeo yao, Biblia inasema ilivyoshindikana kuteketea kwa moto, Mungu wao akainuliwa na wao wakapata position kubwa. Unaona, wanaanza kuhama kwa hali ya kawaida ya kiuchumi, maendeleo yao yanahama kwa sababu kuna kitu Mungu amewasaidia. Lakini wamewasaidiaje? Kuna hatari imetokea, na hii hatari kwao ni hatari, lakini kwa Mungu sio hatari. Ni sehemu moja ambayo Mungu anakwenda kutukuzwa kwa watu waliopo, lakini pia ni nafasi ya hawa watu kuanza kujulikana na kupanda cheo. Kwa tunaona kwamba kupata ile mara 100 hapa duniani huwa haiji tu hivi, hauendi ukaiokota, hauendi tu ukakuta eti ipo tu imekaa ukaiokota ukaweka mfukoni alafu eti nimepata mara 100. Haiwi hivyo. Na ndio maana hata tuliokoka tunashindwa kuzipata zile ahadi ambazo Yesu alikuja kuziahidi. Mojawapo ni kupata mara 100 hapa. Na ni kweli umeacha vyote, inawezekana. Ni kweli inawezekana ujitunza, lakini hupati. Kwa nini hupati? Ziko njia za kuweza kupata mara 100 hapa duniani.
Na ndio maana tunaona sasa kwamba kumbe ni vizuri kuweza kujua kumfuata Yesu ni jambo jema, lakini lazima utende sawasawa na inavyotakiwa kutenda, lakini kuishi kwa imani, kuishi maisha ya imani katika Kristo au anayoyataka Kristo, lazima uishi maisha ya imani kwamba inawezekana, hata ambalo kwenye macho yako unahisi haliwezekani, lakini kwa Mungu linawezekana. Lakini pia jambo la pili, mteule ni mtu wa namna gani? Tumeona mwanafunzi kwa tafasiri ni kwamba ni mtu yeyote anayejifunza habari za Yesu na kutenda na kuishi maisha ya imani kama Yesu anavyotaka. Huyo ndiyo mwanafunzi wa Yesu. Lakini mteule ni mtu wa namna gani? Mteule ni kundi dogo kati ya hawa wanafunzi ambao lina urithi uzima wa milele. Lina urithi uzima wa milele. Mteule ni kundi dogo kati ya hawa wanafunzi ambao litaurithi uzima wa milele. Mteule ni kundi dogo kati ya hawa wanafunzi, ni kundi dogo kati ya wanafunzi. Ndio maana unaposema waitwao ni wengi, ila wateule ni wachache. Mnaweza kuitwa wengi, lakini walioteuliwa wakawa wachache. Na ndio maana tumeona pale kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 13 mstari wa 22 hadi 28 kwamba jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Maana yake lazima kujitahidi, sio jambo jepesi, sio jambo rahisi. Kwa hiyo tunaona mteule ni kundi dogo kati ya wanafunzi, kati ya hao wanafunzi ambao litaurithi uzima wa milele. Kwa nini inaitwa kundi dogo? Kwa sababu waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Kwa hiyo ni kweli kwamba sifa za wanafunzi lazima aokoke, yani amkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ni hatua ya kwanza tu. Kwa mwanafunzi wa Yesu lazima aokoke, lazima amkubali Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, lakini ni hatua ya kwanza tu, ni hatua za awali, ni hatua za awali. Unahitaji kuvumilia, unahitaji kujua kwamba kuna mateso, unahitaji kujua kwamba kuna majaribu. Lazima ujue, na akili yako ijue hivyo, na akili yako ikiwa imeandaliwa na unajua hivyo, ni rahisi kuweza kushinda majaribu ya shetani. Kwa hiyo kuwa mwanafunzi ni kweli kabisa kwamba kuna lazima umwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini hatua za awali tu unahitaji kuvumilia. Kuna wakati mwingine lazima uvumilie. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba nimeokoka. Kwa hiyo unapokutana magumu usiwaze kwamba Mungu hayuko pamoja na wewe. Usiwaze kwamba labda Mungu amekuacha. Usiwaze kwamba labda haiwezekani. Inawezekana kwa sababu sio wa kwanza kupitia hivyo. Au usiwaze mbona jamani nimeshaokoka, mbona haya yananipata, mbona haya yananipata. Lazima uvumilie. Ndio maana kuvumilia kupo. Anaposema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka, anamaanisha kwamba kuna mambo utakutana nayo magumu ambayo wengine watalazimika hata kumwacha Kristo, kumkana Kristo na kuacha njia ya unyofu wakafanya vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kwenda. Ni kuonyesha hiyo njia sio rahisi, njia imesonga sana. Ule mlango, kuingia kwenye ule mlango ni mwembamba mno, inahitaji kujitahidi. Lazima ujitahidi. Asikwambie mtu kwamba unajua kwa Yesu tambalale hakuna milima. Unajitahidi. Kuna wakati mwingine unaaibika, unadharaulika, lakini unaamua kumfuata Yesu. Kuna wakati mwingine mambo hayawezekani, hayaonekani kabisa. Watu wanaanza kukucheka, wanasema huyo ungejua ungeachana hayo mambo, njoo tukufundishe jambo la kufanya, njoo tungefanya hivi, lakini unaona kabisa nikienda kule mimi nimepotea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa unaamua kumshika huyu Yesu mpaka mwisho. Atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa lazima uvumilie, na waliotutangulia walivumilia, walivumilia mengi, walipita kwenye majaribu, lakini Mungu aliwashindia. Nataka nikwambie hivi, Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Sasa hakuna kuponywa kama hakuna kuingia kwenye majeraha. Wakati mwingine kuna maumivu unayapata, lakini Mungu anakuganga. Ni maombi yangu akugange kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu akuponye kwa jina la Yesu. Inawezekana ulipita mahala umeumizwa kwa sababu ya wokovu wako, kwa sababu ya kumfuata Yesu, kwa sababu ya kumwamini Yesu, na watu wamekuita wewe kimbelembele, wamekuita wewe umekosa la kufanya. Hujakosa la kufanya, unampenda Yesu na unafanya kwa moyo wa dhati. Hebu one hawa wanawake walikuwa na waume zao hawa, walikuwa na watoto wao hawa, lakini unaona kabisa wanaenda kutokea Galilaya mpaka kwenda Yerusalemu ni mwendo mrefu sana, lakini wanaenda na uwezi, unajua kabisa wana marafiki, wana jamaa zao. Inawezekana akasema sasa wamechanganyikiwa jamani, hao wamechanganyikiwa jamani, hawa jamani, jamani, wangejua mtu mwenyewe wala hana lolote wala hana chochote, mtu mwenyewe kwanza anakwenda kufa, mtu mwenyewe kwanza hayupo tena, mambo kibao, lakini wanaenda tu, wanalipa gharama, wanavumilia, wanajua haya lazima. Yesu anawaambia sikilizeni, msinililie mimi, jililieni ninyi. Yaani mimi naimaliza kazi yangu, mnaponiona kamilisha kazi, lakini bado mna shughuli ndefu, mna shughuli ndefu, jililieni ninyi ili kwamba mstahimili pindi yatakapotokea majaribu. Ni maombi yangu Mungu akupe nguvu za kushinda kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, Mungu nipe nguvu za kushinda katika jina la Yesu. Nipe imani ya kupita katika majaribu katika jina la Yesu. Nipe imani kama ulivyowapa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakashinda, hawakuabudu sanamu ya mfalme na matokeo yao wakatupwa kwenye moto, lakini Bwana uliwaokoa na moto. Nipe nguvu ya kushinda, nipe nguvu ya kushinda moto, nipe nguvu ya kushinda makano ya simba, nipe nguvu ya kushinda majaribu, nipe nguvu ya kushinda kila aina ya mateso katika jina la Yesu. Naomba Bwana nguvu leo, maana imeandikwa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu huuteka. Ninaomba unipe nguvu za kuteka baraka zangu, nipe nguvu za kuteka baraka zangu, maana imeandikwa kila aliyeacha vyote kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Yesu atapata mara 100 hapa duniani, kisha uzima wa milele. Ninaomba unisaidie Bwana, nisiondoke hapa duniani nikiwa nimechoka. Ninaomba unisaidie, nipe nguvu ya kupata mali, nipe nguvu ya kupata mali, maana imeandikwa, imeandikwa utajiri na heshima viko kwako, naam udumuo hata milele. Tena imeandikwa, wewe ndiye Mungu utupae nguvu za kupata utajiri, ili ulikamilishe agano lako uliloagana na baba zetu. Nipe nguvu Bwana za kupata utajiri, nipe nguvu Bwana za kupata hazina za gizani na mali iliyofichwa mahala pasiri, kwa damu ya Yesu. Nipe nguvu ya macho ya kuona sawasawa, nipe nguvu ya miguu ya kutembea sawasawa, nipe nguvu ya mikono ya kushika sawasawa, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaamuru wale wote walionidhoofisha mikono yangu, waliodhoofisha miguu yangu, waliodhoofisha kwa damu ya mwanakondoo, ninawashinda kwa damu ya mwanakondoo. Ninaharibu madhabahu yoyote ambayo inavuvia mimi nishindwe, inayovuvia mimi nianguke, inayovuvia mimi nisipate, inayovuvia mimi nisiinuliwe. Sema naibomoa kwa damu ya mwanakondoo. Hebu sema, mtu yeyote aliyepewa cheo, mtu yeyote aliyewekewa maneno ili anitese, na yule mtu akaamua kufanya hivyo, sema na kuondosha kwa damu ya Yesu. Waliokaa vikao kunijadili, waliokaa vikao kunipangia hila, waliokaa vikao kunipangia njama, ninaamuru leo njama yao, hila yao haitafaulu, kama vile Danieli alivyotupwa kwenye tundu la simba kwa hila za rafiki zake, lakini hawakufaulu. Nasema hautafaulu, nasema hautafaulu katika jina la Yesu, hautafaulu kwa damu ya Yesu. Hebu Mtangazie hata faulu, hebu mtangazie hata faulu ukiwa umekaa pale pale, mtangazie hata faulu aliyejiandaa, aliyejipanga kinyume na wewe 2023 katika jina la Yesu, aliyeweka nguzo zake, aliyeweka nguzo zake, aliyeweka mashimo yake, na amuru kuanzia sasa, kila silaha iliyofanyika juu yetu haitafanikiwa 2023. Kila silaha iliyofanyika juu ya mtu huyu haitafanikiwa 2023. Naondoa vikwazo vilivyowekwa nisiinuke, naondoa vikwazo vilivyowekwa katika jina Yesu. Maneno yaliyosemwa mahala pasiri, maneno yaliyosemwa mahala pasiri, masikioni pa watu wanaonitafuta, masikioni pa watu wanaonifuatilia, masikioni pa watu walioniamini, masikioni pa watu walionitazama, na amuru kuanzia sasa maneno yale na yamaliza nguvu, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu, na hukumu umekosea, kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetengeneza hila ili niharibikiwe, aliyetengeneza hila ili nipotee, nasema hila hiyo imrudie mwenyewe kwa jina la Yesu. Kwa damu ya mwanakondoo mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia hemani mwangu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo lazima nitashinda, maana imeandikwa nimepewa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa damu ya mwanakondoo, kwake yeye aliyenipenda, kwa damu ya mwanakondoo. Ninaomba Bwana leo nivushe kutoka mautini, niingize uzimani. Bwana naomba leo vita yangu iishe. Naomba Bwana leo marekapora materia iramantoromoshapa. Ninaomba leo Bwana vita ukaimalize, vita ukaimalize, vita ukaimalize. Simama jemedari, vita ukaimalize. Simama Mwokozi, vita ukaimalize. Simama Bwana ukanipiganie, simama Bwana ukanipiganie kinyume na adui zangu, kama vile ambavyo ulimsimamia ukampigania, ukampigania Yoshua aliyepokuwa na kabili yorapateria mama anakabili Yordani rekapashataba anaikabili Yeriko, ulikwenda ukamshindia vita yake, ukamwokoa na adui zake, ukampa ushindi kinyume na adui zake. Ninaomba nami leo Bwana, mama huyu, kijana huyu, dada huyu, binti huyu, mwanaume huyu aliyekuja mbele zako kwa damu ya mwanakondoo, muinue tena katika jina Yesu, mtie nguvu tena, msaidie tena kwa mkono hodari, mkono wenye nguvu, kwa damu ya mwanakondoo. Najua amechoka, amechoshwa na wingi wa mashauri, amechoshwa na wingi wa mashauri, amechoshwa na wingi wa mashauri. Mashauri yamekuwa mengi juu yake, amekuwa mtu wa kuzunguka, amekuwa mtu wa kwenda hapa na pale, amechoka. Naomba nimsaidie, maana imesema Bwana, amngojao Bwana, wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapata nguvu mpya, wataruka juu kwa mbawa mbili kama tai, hawatachoka, hawatazimia. Vijana wa kiume watazimia, wanaume watachoka, lakini wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Haya ni majira Bwana, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya. 2023, achilia nguvu mpya. 2023, achilia nguvu mpya. 2023, achilia nguvu mpya kwenye uchumi wake, achilia nguvu mpya kazini kwake, achilia nguvu mpya kwenye huduma yake, achilia nguvu mpya kwa watoto wake, achilia nguvu mpya kwenye kazi yake, achilia nguvu mpya, achilia nguvu mpya, akili mpya, mawazo mapya, utashi mpya kwa damu ya mwanakondoo. Rekapasheteriaba rakapasheteria mama heriamashotoramashapa rakapayamandoroboshata herakapayamandoroboshapa. Achilia nguvu mpya e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Rekapayamandoromokoposhata heriamateriamandoromoshata hekapayamandoromokoposhata herakapayamandoromokopoyamakapa heriamakapayamandoroboshata katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Bwana ishushe mikono yako silaha za vita katika jina la Yesu Kristo. Bwana akutegemeze katika jina la Yesu. Bwana akuinue katika jina la Yesu. Bwana akupiganie katika jina la Yesu. Bwana akushindie katika jina la Yesu. Bwana akutendee na kuzidi katika jina la Yesu. Rekapashata erakapasheteriama erakapayamama eriamashotoroma erakapayamandalama rekapayamandoroboshapa. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu zako umetufanya vile utakavyo, umetutengeneza.
Sawasawa na nguvu zako ambazo umeziachilia kwa ajili yetu kwa damu ya mwanakondoo. Sante Bwana, weka uvumilivu ndani yetu, weka uvumilivu ndani yetu, weka uvumilivu ndani yetu, weka uvumilivu yetu katika jina la Yesu, juu ya mateso na majaribu yote. Rekapasha mama nekamandoro makapa, weka imani rekapasha tadaba hera kapasha makaba. Tuunganishe Bwana na baraka zetu, tuunganishe.